Karibu Busanji TV. Mungu kwanza, kwanza, kwanza.
Mfalme wetu sio wa kutengenezwa na binadamu. Wakati mbingu na nchi zinajengwa, tumejengewa. Umezaliwa ukaukuta. Mathayo katika sura ile ya 11 kwenda 13 anatutangazia jinsi ufalme utakavyofikia watu kwa njia ya Injili, mafundisho na mikutano kama hii. Na ujumbe wake Yesu alipokuwa alianza kusema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Maana watu wasipotubu watakutana na siku ile atakayokuja, nayo ni siku ya ajabu nzito. Na Yesu lazima aje, maana amesubiriwa na watu wengi duniani. Wapo watu wanapata mateso, wana Isaya wakipiga wanasema Yesu uje, mwana wa Mungu, tukapumzike, maana dunia imechosha watu, kila kukicha ni mateso. Kuuawa ni swala la kawaida. Tuliowadharau kuuawa na kuchinjwa walikuwa ni kuku. Leo vifo vya wanadamu havina gharama. Watu wanakufa wanaendesha magari, watu wanachinjwa kama kuku, watu wanafanywa madhehebu ya shabaha. Pamoja na hayo yote, mwana wa Mungu, maana dunia imetutesa na Yesu lazima aje kwa watu wake. Siku yake haitatabiriwa na manabii, siku yake ya mfalme. Ndio maana sisi siku hiyo hatakuja nabii wala mtume yeyote, atakuja mwenye mamlaka. Na ndiyo maana hatuabudu nabii, hatuabudu mitume. Mtuheshimu wachungaji wenu, acha kutafuta majina ya watu, mtafute Yesu mwenye mamlaka, maana atakayekuja sio Luchagula, atakayekuja ni Yesu peke yake, na ujio wake hauna utabiri, hajui mwana wala malaika, anajua yule aliyemtuma. Umejiandaje na siku hiyo? Umezoea kuadhimisha Krismasi kila wakati, lakini kuna maadhimisho ya hukumu. Njooni mliobarikiwa. Biblia inasema hivi, ndipo wale ambao walioko mkono wa kushoto wanayoboja sera makanza kehahole nzara taletotuma kukulisha aho wale doho dotuma kukunzweka aho wale nsatu dotuma kwita kukulala shebana wawela keke bimwaho wale motuma kubetera abo nale nabatoma wale mwakene bonetera nene yote usipoyafanya yaliyo katika maagizo maandiko matakatifu, wewe wajua unamkomesha Luchagula, wewe wajua unamkomesha Magesa, wewe wajua unalikomesha baraza. Sikiliza hukumu yako, sikiliza maelezo yako, sio kwamba yamefutika. Sisi hatutakufuatilia, sisi tutakuacha, maana hatuko mbali, maana mfalme wetu ni wa amani. Tafuteni amani na watu wote, lakini mwenye kitabu atakuja, atakuja na kitabu kile kitafunguliwa, na katika kufunguliwa yote aliyoyaandika lazima
Karibu Busanji TV. Mungu kwanza, kwanza.